Kufuatia hoja zinazoendelea kuibuliwa na mbunge wa Nzega Vijijini, Dr. Hamis Kigwangalla juu ya mabehewa ya SGR kuhusu bei iliyotumika kununua mabehewa hayo na kwamba kwa nini wanunue yale ya masafa marefu ili hali reli iliyokamilika kwa sasa ni ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ambayo sio ya masafa marefu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa ametoa ufafanuzi juu ya kauli na mijadala hiyo kuhusu mabehewa mapya ya reli ya kisasa yaani SGR na kwamba ni ya mtumba na yamenunuliwa kwa gharama kubwa. Amesema mabehewa hayo sio ya mtumba wala used bali ni mabehewa mapya.
Kwanza mabehewa aliyokuja sio ya mtumba, sio used, ni mabehewa mapya. Sasa wanayezungumzwa ni vyema mkamuuliza kwamba vyanzo vyake ni wapi amepata. Mabehewa ambayo yamekuwa yakitengenezwa kwa miaka miwili, na katika manunuzi kuna sheria. Tunapokuwa tunafanya manunuzi tunaongozwa na sheria za manunuzi, ambao lazima kabla mjasema kwamba huyu hapa ndio tunaenda naye, kuna kuwepo na ulinganifu wa bei mbalimbali mpaka mnasema huyu hapa kwa bei hizi nafikiri ni bei ambazo ni nzuri na kwa maana ya mahitaji yetu inaendana. Sasa mtu anapoibuka tu anaanza kulinganisha si mabehewa yana gharama kiasi fulani, ni jambo la ajabu kidogo, lakini mtaenda kumuuliza yeye, nisingetaka niwe msemaji wake. Lakini kitu ambacho bei ya mabehewa yote yako 59, sio 14 by the way. 14 yamekuja kwa awamu ya kwanza. Mwaka kesho Mei tutapata mengine 45. Jumla atafanya kuwa 49. Na bei aliyotoa pale ya nilikuwa naambiwa na mtu alirushia si milioni si 59, hapana. Dola ni milioni 55.6 ndio bei ya mabehewa 59. Ukigawanya katika bei ya kawaida katika average, by the way average hiyo ni kwa katika hali ya kawaida, kwa sababu mabehewa ya business, mabehewa ya economy class, mabehewa ya first class hayawezekani kwa na bei ile ile. Lakini unaweza ukatafuta average. Ukitafuta average ni chini ya dola milioni 1. Nafikiri ni 0.9 something. Sasa mtu anapoibuka tu akaanza kusema mabehewa haya yana bei kubwa, inabidi awaambie bei yake ni ipi na hiyo bei ameipataje. Ni lazima muulize waandishi wa habari, si ndivyo? Lakini ujue sisi ni watendaji, tusingependa sana kujibishana na wanasiasa. Wanasiasa na mambo yao kule. Lakini the best tunaweza kuzungumza sisi kama watendaji ni kutoa facts, kwa sababu ndio source. Jambo moja ambalo ni muhimu sana, nimesema kwamba ununuzi tunaongozwa na sheria. Tunapoanza tunaanza na kudesign. Design kwanza, concept kwanza, kupata ile concept ile kwamba mnataka behewa la aina gani kutokana na mahitaji yenu. Tukishatoka pale tunakuja kwenye kudesign. Kudesign kuna michoro inatengenezwa. Hiyo yote lazima kuna approval zinapitiwa. Baada ya hapo unapoanza, kabla ya kuanza matengenezo kuna wataalamu wanaenda kule. Na wataalamu sio tu wa TRC, wanatoka taasisi mbalimbali kuangalia kila sehemu wanapokuwa matengenezo kufikia, mpaka siku wanapokuja kusema kwamba tumemaliza, wanaenda kukagua kwa mara ya mwisho na kuweka kwenye meli. Na tunapofika hapa tena wanakagua kwamba kilichowekwa kule ndio kilichofika hapa. Na sasa hivi tunapozungumza, nafikiri Jumatatu leo wame.
Endelea kuwa karibu na UhondoTV kikuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kwa kwanza kupata taarifa zetu. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles, langu jina Deborah Mnisi.